إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa, siku yenye kheri nyingi, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na siku ya kuomba dua katika mambo yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atupe kila yenye kheri na atuepushe kila yenye shari. Ndugu zangu, tukiwa tuko katika sehemu ya pili ya kuzungumzia suala la haji. Wiki iliyopita tulizungumza muhtasari wa kueleza habari za hija na tukasema kwamba tutazungumza kuhusiana na masuala matatu yaliyoko ndani ya ibada ya hija, nayo ni tawaf na umra na hija yenyewe. Lakini nimeonelea ya kwamba kabla ya kuanza kuzungumza masuala ya kiibada, kwanza ili tuweze kuizungumza hija au umra au tawaf, ni lazima tuizungumze Alkaaba, ni lazima tuuzungumze mji wa Maka. Sasa ikiwa vitu viwili hivi hatujavizungumza, tutakuwa bado hatujaweza kupata historia kwamba sisi tunazungumzia kitu gani. Ndugu zangu, tuanze kuizungumza Alkaaba. Ndugu zangu, Alkaaba kwa mujibu wa maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Alkaaba ndiyo nyumba ya kwanza ambayo ni nyumba ya kufanyia ibada iliyoumbwa hapa duniani. Mwenyezi Mungu analithibitisha hili katika Surati Al-Imran pale anapotuambia inna awwala baitin udhiya linnasu lalladhi bibakkatin mubarak. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ibada ni ile iliyoko Bakka. Bakka ni kwa maana ya mji wa Maka. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu akaendelea akasema kwamba hiyo ni katika nyumba ambayo imebarikiwa na yenye uongofu kwa walimwengu wote. Ndugu zangu, kwa hiyo jambo la kwanza yatakiwa tufahamu ya kwamba Alkaaba ndiyo nyumba ya kwanza ya ibada ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanyia ibada hapa ulimwenguni. Lakini pia tunatakiwa tufahamu ya kwamba Alkaaba imejengwa kabla ya kuteremshwa kwa Nabii Adam miaka 40. Wanachuoni wanatueleza ya kwamba Alkaaba imeteremshwa hapa, imejengwa hapa duniani, imejengwa hapa duniani miaka 40 kabla ya kuteremshwa kwa baba yetu Adam. Ndugu zangu, tunatakiwa tufahamu kwamba Alkaaba kwa jina lake halisi inaitwa Baitul Atiq. Ile ni Baitul Atiq. Pale ilipo Alkaaba, usawa ule kwenda mbinguni huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko mbinguni kuna nyumba pia kule inaitwa Baitul Ma'mur. Kwa hiyo zimeelekezana hizi kutoka Baitul Ma'mur kuja Baitul Atiq. Ile Baitul Ma'mur kule mbinguni, hii ni mfano wa Alkaaba ambapo mahali pale wanafanya ibada malaika. Wanafanyaje? Mwenyezi Mungu anajua. Lakini sisi tunazungumzia hii ya duniani ambayo ni Baitul Atiq. Baitul Atiq kwa maana ya Alkaaba, hii imejengwa kwa mara ya kwanza na malaika miaka 40 kabla ya kuteremshwa kwa baba yetu Adam kuja duniani. Halafu baada ya hapo kuna mtoto wa Adam, mtoto wa Nabii Adam anaitwa Shaifi, ambaye huyu alikuja akaifanyia renovation, akaifanyia matengenezo. Baadaye tena akaja Nabii Idrisa, naye akaja tena akaifanyia matengenezo mengine. Lakini baada ya hapo, wakati wa gharka ya Nabii Nuhu, wakati wa gharka ya Nabii Nuhu inasemekana ni kwamba nyumba ile ilichukuliwa na gharka, ikaondoka pale mahali, ikabaki msingi wake tuna alama zake zile za chini. Ndugu zangu, baada ya hapa najaribu kuzungumza kwa haraka haraka kwa sababu ni jambo ambalo lina historia ndefu, hatuwezi kulizungumza kwa muda mfupi wa namna hii. Kwa hivyo baada ya hapo nyumba ile ya Alkaaba ilipokuwa imeondolewa, Nabii Ibrahim.
Kwa mujibu wa maelezo ya vitabu, asili yake ni mtu kutoka Iraq, lakini huyu aliishi katika nchi ya Palestine. Hapa ndipo mahali ambapo aliishi. Sasa Nabii Ibrahim alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Sara. Sasa huyu mwanamke aliishi naye kwa muda mrefu sana, lakini watu hawa hawakujaliwa kupata watoto mpaka wakawa wamefikia katika umri wa uzee. Safari moja Nabii Ibrahim na mke wake walikwenda Misri. Walipokwenda Misri, kule Misri kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa ni mroho sana wa wanawake, kila mwanamke anayemuona anamtaka. Sasa alipokuwa amekuja Ibrahim pale, na kwa kujua habari zile za pale, huyu Nabii Ibrahim na mke wake wakapanga njama ya kusema kwamba si mtu na mkewe, kwa sababu angeuliwa huyu Ibrahim. Kwa hiyo alikuja pale akasema ni mtu na kaka yake. Sasa yule mfalme akamtaka yule mke wa Ibrahim, akatuma wanajeshi. Ni katika kisa kirefu tunajaribu kukizungumza kwa ufupi. Alipomchukua yule akataka kumfanyia mambo mabaya akashindwa, kwa sababu alikuwa kila akitaka kumshika Mwenyezi Mungu anaupoozesha mkono wake, kila anapotaka kumshika mkono wake unapooza. Kwa hiyo baada ya yule mfalme kuona mambo yale, miujiza ile kwa yule mwanamke, basi wakati anaondoka Ibrahimu na yule mke wake walipewa zawadi tofauti tofauti na yule mfalme. Katika moja ya zawadi waliopewa, walipewa mjakazi, yani mtumwa. Yule mwanamke mke wa Ibrahim Sara alipewa mjakazi ambaye huyu ni Hajara. Walipokuwa wamerudi na yule mjakazi wao mpaka kufika kule kwao Palestine, huyu mke wa Ibrahim ambaye ni Sara alimwambia Nabii Ibrahim kwamba mume wangu, sisi tushakuwa watu wazima, tushakuwa wazee, mimi nishakuwa tasa, kuzaa tena ni matatizo, lakini wewe ni mwanamume, mwanamume bado anakuwa anaweza kuzaa mpaka katika uzee wake, wengi wako hivyo. Sasa yule mwanamke huyu Sara alayhi salam ambaye ni mke wa Ibrahimu akamwambia mume wake kwamba kwa nini usimuoe huyu mjakazi wetu, huenda ukapata mtoto na yeye. Wanawake hao dunia yetu ya leo hawapo tena, lakini hawa ni wanawake wacha Mungu. Sasa alipotoa wazo hilo, Nabii Ibrahimu akaliridhia, akamuoa yule Hajara, na bahati nzuri akapatikana Nabii Ismail alayhi wassalam. Kwa hiyo ikawa pamezaliwa mtoto pale kwa Hajara. Lakini kama unavyojua wanawake ni watu wanawivu. Sasa katika ile Sara kuona kwamba huyu Ibrahimu kila akija nyumbani ana concentration yake yuko na mtoto na hivi na yule mke wake aliyozaa naye, akataka lazima aondoke pale nyumbani, hamtaki katika ile nyumba yake. Sasa na Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka kumtia majaribuni mtume wake, akamwambia Ibrahim aende akamtupe yule mtoto wake na yule mke wake katika milima mbali sana. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alifunga safari ndefu sana, akaenda mpaka katika milima miwili ambayo ni Maka sasa huko ni yule mlima wa Safa na Marwa, katikati ya vilima viwili ambapo pale ndipo ilipokuwa ni jirani na nyumba ile ya Alkaaba. Akawaacha pale kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mke wake akamshangaa, akamwambia mume wangu, wapi hapa unapotuacha? Mahali hakuna maji, hakuna watu, hakuna chakula, hakuna mji, sisi tufanyeje? Au hii ni amri ya Mwenyezi Mungu? Ibrahimu akamtingishia kichwa, alikuwa hasemi naye. Basi alipomtingishia kichwa, kwa sababu wale ni watu ambao wamekinai nyoyo zao katika dini ya Mwenyezi Mungu, ikawa amefahamu kwamba hapa mimi nimeletwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi akawa ameridhika, amenyamaza. Kwa hivyo Nabii Ibrahimu akamwacha mke wake pale, huku akiondoka akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakika mimi nimeacha dhuria wangu hawa watu wangu nimewaacha katika nyumba yako hii tukufu, basi nakuomba Mwenyezi Mungu wajalie hawa wawe ni wenye kusimamisha swala, na uwajalie hawa mahali wakae, wapate waje watu, wapate riziki, wapate mazao, wapate hivi. Akawaombea dua Nabii Ibrahimu akaondoka. Kitendo cha kuwepo yule mama Hajara pale na mtoto wake, ikawa mahali jangwa, ukame, matatizo, balaa, joto kali. Yule mama anahangaika mlima huu, anakwenda mlima huu, anakwenda mlima huu, anajaribu kuomba msaada, chakula kimemuishia, maji, maziwa yamemkaukia, hawezi tena kumnyonyesha mtoto. Sasa huyu mtoto akalia akalia, katika kulia kwake na kupiga piga miguu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika wake Jibrili, akaja pale akapiga bawa lake chini, pakapasuka ardhi, yakatoka maji. Yule mwanamke aliposikia mtoto wake amenyamaza, yule mtoto kwa kuona yale maji akajua mtoto wake ameshakufa. Akaja mpaka pale chini, alipokuja akayaona yale maji, akawa anayakusanya Zamzam, Zamzam, Zamzam. Ile Zamzam manake ni kukusanya yale maji. Kwa hiyo yule mwanamke akawa pale mahali pamepatikana maji ya kunywa yeye na mtoto wake. Sasa zamani, wakati ule mahali pakiwa na maji panakuwa na value. Kwa hiyo ikawa wafanyabiashara kila wanapopita pale wanakuja pale kupata maji yao, kupata mahitaji yao, kunywa, kuoga, kubeba. Ndipo palipochimbuka mji pale, pakapatikana mji wa Maka. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza historia ya mji wa Maka kwa ufupi. Kwa hiyo hapo ndipo palipopatikana Maka. Kisha baadaye Nabii Ibrahimu alikuja tena hapa Maka. Alipokuja na mtoto wake Ismaili akawa ameshakuwa mtu mzima. Kisha wao wakaja wakaijenga tena hii Alkaaba baada ya kuwa ilikuwa imechukuliwa na ile gharka ya Nabii Nuh. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya mji wa Maka na hiyo ndio historia fupi ya Alkaaba. Alkaaba katika maelezo yake ni kwamba hii Alkaaba ina historia zaidi ya 10. Ilijengwa na malaika, ikaja ikafanyiwa repair na huyu Shaifi ambaye ni mtoto wa Nabii Adam, akaja akafanyia repair Nabii Idrisa, akaja akaijenga upya Nabii Ibrahim. Ikaja kisha kulikuwa na makabila ya pale Maka ambao nao walifanyia repair, makabila ya kwanza na kabila ya pili. Kisha ikaja wakati wa Makureishi. Wakati wa Makureishi nao walifanyia repair kubwa hii Alkaaba. Katika kuifanyia hawa Makureishi walikuwa ni makabila manne. Sasa katika kufanyia ile repair ile Alkaaba, katika mzozo mkubwa uliotokea, kisha kila kabila likashika ukuta wake kujenga. Baada ya kumaliza ikawa ile Hajaril Aswad, jiwe jeusi lile. Hajaril Aswad ni nani, kabila gani litairudisha pale katika Alkaaba? Mzozo ule mwisho wakakubaliana, basi tutulie hapa, mtu yoyote atakayepita hapa huyo atatutolea maamuzi. Mwenyezi Mungu akajalia akapita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipomuuliza akatoa kishale chake kile akakiweka, akasema jiwe liwekwe hapa, kila kabila ishike pembe moja ya kishale. Wakachukua wakaenda pale, Mtume yeye akachukua lile jiwe akaliweka. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akajalia jiwe lile likawekwa pale kwenye Alkaaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tuishie hapa, inshallah wiki ijayo tutakuwa tumefahamu historia ya Alkaaba na Maka, tutakuja kuendeleza kuzungumza mazungumzo haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.